Tuwaheshimu sana wakulima. Wakulima. Yaani unafika huku unakutana mchele unanukia hivi yani, unasema umepigwa perfume. Kumbe mtu kapinda mgongo ujue kahangaika ujue. Sisi hapa tunalima lima vimboga vyetu vya majani, tunajua na sisi sio walimaji. Tuwaheshimu sana wakulima, ndio wanatufanya tunaishi duniani. Maana kama tungekuwa hakuna wakulima hata tungekufa na njaa sana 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 sana, tungekufa na njaa.
Mume.
Hii nini? Umenipigia vitu naviona taratibu sasa. Mbona basi sijavionaga siku zote?
Acha bana na wewe mambo yako. Unapenda ushirikina.
Hamna. Sasa unajua vitu kidogo vile vinaogopesha kidogo, rangi rangi hizo. Unaona rangi rangi hizo.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Mume wangu, nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi kwa mfano mume wangu ikatokea umeishiwa nguvu za kiume. Hivi utafanya?
Unasema?
Kwa mfano ikatokea umeishiwa nguvu za kiume, utafanyaje?
Yaani kwa kifupi ni hivi, endapo nitaishiwa nguvu za kiume, ina maana kinachofuata nitakuwa na zile nguvu za kuwapiga wale wanaume wote nitakao kukutana nao, wewe umesimama nao au umelala nao.
Mume wangu kiboko.
Mimi kiboko eh? Sio kiboko tu. Yaani sio kiboko tu. Mimi nitakuwa hadi nyangumi. Unasikia?
Unajua umeniumiza.
Utajua jinsi gani unatakiwa kuongea na mwanamume wako. Unakuja kuniuliza upumbavu hapa. Mimi nisho nguvu za kiume.
Nakwambia